Ukiona baba na mama na Prime Minister Kalonzo, usalama, maji, barabara, bei ya chakula, kufungua kwa mipaka itafanyika. Wataimarisha. Tuko pamoja? Wataimarisha. Ya pili, mumeona wale jamaa wa chama ya udaku. Mnawajua wale wadaku? Wanasema wataleta bei ya chakula chini. Yule mmoja amekuwa deputy president miaka 9. Ni nini ambaye hajafanya atakuja kuwaambia atafanya? Kazi yake ni kuwahandaa wananchi, na yeye ni kigeugeu. Hata ule mtu aliimba wimbo ya kigeugeu Jagwa wako na yeye kuwa kigeugeu kwa chama mo. Na jana nimewaona kule Mombasa. Mi naona jamaa moja anatoka kwa Atwoli. Ile skando kubwa kabisa ya Kenya ilifanyika chini yake. Mwingine naye aliuza akauza ubalozi. Wanaongea juu ya deni ya Kenya. Wanasema deni ya Kenya imeenda juu wakati ya handshake. Uongo mtu. Aliyepeleka mswada wa kupeleka deni juu to 8 trillion si mwingine ni Mheshimiwa Duale. Si wako kwa udaku. Ule alikuwa chairman wa budget ni Mheshimiwa Ichung'wah, si yuko kwa udaku. Mkubwa yao alikuwa anatembea nchi anasema tumetenga hii, tunafanya hii, tumetenga hii, na ni pesa walikuwa wanakopa. Hiyo si udaku? Hiyo si udaku? Hiyo ndio Atwoli anasema shenzi kabisa. Mujichunge na kudanganywa na watu wa udaku. Ya tatu, nataka kushukuru watu wa Garissa County yote. Ati kiti ya mbele ya Azimio ya ubunge ni kiti ya ijara. Hakuna udaku huko hata moja. Hiyo wale wanapambana wote wako ndani ya Azimio. Kwa hivyo ushindi ya Azimio inatoka Garissa kwanza.